Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shekhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Facebook tunatumia jina la Shekhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, Twitter ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mpango aonya wahubiri wanaoshabikia maovu, awanyosha kidole wanaojitajirisha kwa sadaka za wanyonge. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Shughuli uchumi zaongeza mikopo sekta binafsi, TCCIA yaeleza manufaa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. TUNDU LISSU mbaroni Arusha, habari katika ukurasa wa 4. TANESCO yasifu ubora bwawa la Nyerere, habari katika ukurasa wa 7. Majaliwa Samia kadhamiria kuleta maendeleo, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mitandao afya ya akili vyatajwa ongezeko talaka, habari katika ukurasa wa 3. China yaipongeza serikali miradi ya kimkakati, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika waliokufa kwa tetemeko Morocco wafikia zaidi ya 2000, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TUNDU LISSU matatani, akamatwa na polisi Karatu. Jeshi la polisi laeleza kumshikilia yeye na wenzake watatu. Mbowe alaani tukio huku Mnyika akipinga taarifa ya polisi, asema haijataja wote waliokamatwa wala kubainisha vituo wanakoshikiliwa. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika mahakama yaitisha jalada kesi mahari nyumba ya mkwe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika zigo linalomkabili Jerry Silaa ardhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ondoa masharti ya visa kwa DRC, fursa kubwa kibiashara, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kaunti ya Albaraka ya mkosha Rais Mwinyi, habari katika ukurasa wa 5. Waliokufa katika tetemeko Morocco wafikia 2112, habari katika ukurasa wa 8. Gazeti hili likiandika Rabati, ikiwa leo ni siku tatu tangu kutokea kwa tetemeko la ardhi nchini Morocco. Taarifa zinasema vifo vimefikia zaidi ya watu 2112 huku wengine zaidi ya 1000 wakijeruhiwa. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni macho masikio ni kwa Rais Samia leo ni kwenye mkutano wa baraza la vyama vya siasa. Wengi wanasubiri kauli yake, mchakato wa katiba, ufafanuzi kauli ya Dr. Ndumbaro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Polisi waeleza sababu kukamatwa Lissu wenzake, habari katika ukurasa wa 4. Tukio la polisi kujiua lazua taharuki Songea, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kampuni kubwa yaonesha nia ya kuwekeza nchini, habari katika ukurasa wa 4. DC Korogwe awaonya waliojigeuza mchwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Rais Mwinyi aipongeza CRDB, habari katika ukurasa wa 7. Uvuvi bahari kuu kuingizia Tanzania dola milioni 2.1, habari katika ukurasa wa 3. Mkutano G20 India wafikia tamko la pamoja kuhusu Urusi, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika makala ya Rais Samia alivyotumia AGRF kutoa somo kwa nchi za Afrika, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni adaiwa kusota gerezani kwa miaka 10 bila kesi, mahakama yasema haihusiki, DPP magereza Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lissu wenzake wakamatwa hotelini, Mbowe tuna hofu na usalama wao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika hadhari yatolewa kwa wanaofanya doria katika simu za wenza wao. Habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya mauaji dada wa bilionea Msuya, mshtakiwa adai hajui kosa lake, awasilisha kilio kwa wanahabari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika yaliyomo, matukio ya kujiua wasio na kazi, wanachuo hatarini kwa afya ya akili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Vigogo CCM wazindua kampeni Mbarali. Habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi apongeza CRDB kwa huduma kuzingatia imani ya dini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Aubin Kramo amwibua Robertinho. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ujenzi daraja JP Magufuli usipime. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mpango, viongozi wa dini tumieni tehama kukemea mafundisho potofu nchini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pinda Tulia Chatanda wawasha moto Mbarali. Majaliwa awataka wananchi kuzidi kumwamini rais. Tanzania yang'ara udhibiti utakatishaji fedha ugaidi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wakurugenzi wa saruji waamriwa kumlipa bosi wao shilingi milioni 10. Lakini pia gazeti hili limeandika Lissu mbaroni Arusha, Mjema aagiza viongozi CCM serikali kutatua changamoto. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TRA yawapa siku 30 waliotelekeza bidhaa maeneo ya forodha. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango awataka viongozi wa dini kutumia tehama kukemea maovu, asema serikali inatambua juhudi zao kuimarisha ustawi wa jamii. Habari katika ukurasa wa pili. CAG awapa changamoto wanafunzi skuli za biashara. Wizara taasisi za Mkapa za saini mkataba kuimarisha sekta ya afya. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 3. Dr. Biteko aagiza ufanisi upimaji upangaji ardhi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Vifo vya tetemeko la ardhi Morocco vyapindukia 2000. Habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika 360 wapatiwa vipimo matibabu ya kibingwa Kitongani. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wapinzani wahofia kasi ya Rais Samia, watafuta kiki kwa nguvu waungwe mkono. Ukaidi wa mponza Lissu atiwa mbaroni Arusha, apiga kelele kwa mabeberu Ulaya wamsaidie. Habari katika ukurasa wa 4. Sera ya kilimo ya Samia yaikuna ACT. Mgombea ubunge Mbarali awapigia chapuo wakulima. Habari katika ukurasa wa 5. Maonyesho ya jasiriamali yaanza Mnazi Mmoja leo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika tujenge nidhamu ya serikali silaha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Waziri Slaa ataka watumishi ardhi kujenga imani kwa wananchi, awataka wajitambue kuwa wanafanya kazi za Watanzania kwa niaba ya Rais Samia. Habari katika ukurasa wa pili. SHUWASA yahamasisha utunzaji vyanzo vya maji. Habari katika ukurasa wa 3. Kawaida awataka vijana nchini kujiandikisha daftari la wapiga kura. Habari katika ukurasa wa 4. Mgombea wa CCM Mbarali awapigia chapuo kulima vigogo CCM wamnadi uzinduzi wa kampeni Mbarali. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele, kawaida tujiandikishe kuipigia kura CCM 2024 2025. Ni katika zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura litakaloanza Oktoba mwaka huu. Asema hakuna namna nyingine ya kuifanya CCM ishinde kwenye chaguzi hizo pasipo kujiandikisha na kupiga kura. Habari katika ukurasa wa pili. Msumbiji yatumia siku 3 kujifunza TCRA. Habari katika ukurasa wa 3. Mgombea CCM Mbarali awatetea wakulima. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mpango, viongozi wa dini tumieni tehama kupinga upotoshaji. Waziri Slaa ataka watumishi kujenga imani kwa wananchi. Habari katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Dr. Samia na wadau wa demokrasia leo. Habari katika ukurasa wa 4. Diwani wa Chadema Muheza timkia CCM. Habari katika ukurasa wa 4. Muhimbili kupandikiza ini 2025. Habari katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi tutajuana huko huko, anasa nyota wanne wa Elmerek Yanga yawekewa mtego Kigali. Habari katika ukurasa wa pili. Chama Inonga waitwa Da Fasta, kocha hataki utani, aitisha Dynamo kwao. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Juma kuchomoa mmoja Azam FC. Championship ianza na moto 2023 AFCON kivumbi tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Championship leo Jumatatu ni Pamba versus Cosmopolitan, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Nalo gazeti Champion Jumatatu leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Skudu mambo fresh Yanga IY Elmereki kisakafu Gamondi Robertinho uso kwa uso. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi Yanga atoa tamko zito CAF, dakika 270 tu Simba hao makundi CAF. Brazil atangaza kufunga busta nzito. Lakini pia gazeti hili limeandika Bupambwa bingwa Shigongo Cup, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatatu ya leo. Ninalo gazeti za Sport Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi kazi imeisha, Robertinho aiona Simba ya ushindani, Katibu Fatma fedha za klabu ligi kuu zipo tayari. Lakini pia gazeti hili limeandika Dortmund kumrejesha Sancho, Salah aachwa milango wazi Saudi Pro League. Lakini pia gazeti hili limeandika Karia aimwagia sifa ZFF. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo kwenye ukurasa wake wa nyuma limeandika ki hati hati kuiwai Elmereke, Kramo awasononesha Simba, timu ligi kuu Zanzibar kujazwa noti na PBZ. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Beka Flavour awaita kazini ya moto, habari katika ukurasa wa 21. Gauff ashinda US Open, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo ukurasa wake nyuma, habari za michezo. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani limeandika Kramo amuibua Robertinho, azitaka dakika 90 za Power Dynamos Zambia, huku akiwaonya wachezaji Simba. Yanga yaahidi tena rekodi CAF, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele aipeleka DRC AFCON, habari katika ukurasa wa 21, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe michezo. Gazeti Majira lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika wachezaji Simba Sports Club wapewa meseji nzito, Robertinho awa mbogo ataka kila mchezaji kuwajibika, Gamondi akili yote makundi CAF, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira michezo na burudani. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani limeandika yupo okay, Yanga yafunguka hali ya Aziz Ki baada ya tetemeko la ardhi Morocco. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yaguswa vifo nchini Morocco. Ndani gazeti hili limeandika silaha iliyotumika kumuua AKA yapatikana, Dabo tunakosa ufanisi ufungaji mabao, Neymar avunja rekodi ya Pele. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Tanzania Leo. Na tulitazame gazeti Jamvi la Habari katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani limeandika Robertinho akoleza dozi Simba, Gamondi naweka rekodi mpya Yanga Sports Club, Changalawe amtwanga mkongo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wasanii bado wanalo la kujifunza kwa Diamond, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.